Nafsi yangu mauti yangu, simulizi ambayo inaangazia uhalisia wa maisha ya mtoto wa kike, changamoto ambazo nakutana nazo hususan kwenye huu ulimwengu wa kisasa. Karibu katika mwendelezo wa simulizi hii, na hii ni sehemu ya 7. Ungana nami msimulizi wako, jina langu ni AgnesHosea, tuweze kupata darasa huru ambalo kwa namna moja ama nyingine litakuwa na mchango mkubwa sana kwenye kutoa elimu juu ya kipi ambacho kinatakiwa kufanyika kwa kuyaangaza yale ambayo yanatokea. Mwandishi wa simulizi hii ni FebianiBabuya. Unaweza kumpata kwa nambari yake ya simu ya 0621567672. Nikukumbushe tu, Simulizi Club inapatikana kwa namba ya simu ya 0743217523. Lakini pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Ni nini kimefichika katika simulizi hii ya Nafsi Yangu Mauti Yangu? Karibu twende pamoja. Zilikuwa taarifa ambazo nadhani sikuwa tayari kuzipokea, ila sikuwa na namna zaidi ya kuzipokea, japo ziliniumiza sana, maana zilikamilisha ukiwa wangu wa kubaki bila mtu mwingine yeyote hapa duniani. Nilipokea taarifa za msiba mdogo wangu Donald. Donald alikuwa ameuawa na kundi la wahuni wenzake ambao walikamatwa akiwa anaiba dukani kwa mtu. Kulingana na historia nzuri ya familia yetu, lile lilikuwa jambo la aibu sana, tena zaidi ya sana, ila yote yale yalisababishwa na mimi hapa Zuena. Mdogo wangu alichomwa na kubakia majivu tu, tena wakitolewa mfano kama majambazi ambao kufa kwao ilikuwa ni kama onyo kwa watu wengine ambao walikuwa na mipango ya kuingia kwenye uhalifu. Na eneo lile likasimikwa bango la tahadhari kwamba majivu yale yalitakiwa kusambaratishwa na upepo tu, hivyo hakutakiwa mtu yeyote kusogelea lile eneo, maana majambazi kama wale hakutakiwa kuzikwa kwa heshima, bali kile ambacho kiliwakuta ndicho ambacho kilikuwa sahihi kwao. Kitu pekee nilichofanikiwa kukiona ni yale majivu baada ya kwenda kutazama ile sehemu majira ya usiku, nilikuwa nimejifunga mtandio ili nisije nikajulikana kwa msaada wa rafiki yangu Yasinta. Nililia sana, maana nilishindwa hata kujua majivu yake ni yapi haswa, kwa sababu walichoma wengi. Kiendacho huwa ni lazima kirudi, na mimi bila shaka kilikuwa kinanirudia. Yale maumivu yalinifanya nikubaliane na maamuzi magumu sana ya Yasinta ya kuja ndani ya jiji la DarEsSalaam ambako hatukujua hata tunaanzia wapi. Ila sikuwa na namna, kwa sababu sikuwa na kitu chochote ambacho nilikuwa nimekibakisha Mafinga. Hii ikawa safari yangu ya kwanza kuja kwenye hili jiji, jiji ambalo ni sababu ya pili ya mimi kuendelea kuandika kwa uchungu, kwani jiji hili huenda ni sababu kubwa sana ya mimi kulala kwenye hiki kitanda ambacho siwezi kukikimbia tena. DarEsSalaam. Kila nikisikia jina la hili jiji, basi natamani kulilaani, lakini naanzia wapi nami nishalaanika? Na kuwa mvumilivu na kuamua kufa na tai yangu shingoni. Siku niliyoingia rasmi ndani ya jiji hili ndiyo siku ambayo nilijua kwamba nakuja kuyaishi maisha ya ndoto zangu, lakini imekuwa kinyume chake, kwani ni jiji ambalo limezizima ndoto zote hata kidogo ambazo zilikuwa zimebakia kwenye kichwa changu. Napata hasira sana kila nikilisikia hilo jina, kwa sababu limeachukua mpaka maisha rafiki yangu ambaye alikuwa kama ndugu pekee niliyebakiwa naye hapa duniani. Maskini Yasinta alimezwa na jiji hili ambalo lilikuwa ni ndoto zetu kuliishi. Tusijue kama ni jinamizi kubwa ambalo limezimaliza ndoto za vijana wengi sana. Kila nikilisikia, kitu ambacho huwa kinanijia akilini mwangu ni sura za wasichana na mabinti, ni sura za wanawake walioshika tama. Zinanijia sura za wamama ambao wamepoteza tumaini kwenye nyuso zao, lakini pia naiona kila wakati sura ya mama yangu ikiwa inamwaga machozi ambayo hayaishi. DarEsSalaam, umejua kunifunza. Hilo ndilo ambalo linanifanya nione kwamba moja kati ya makosa makubwa zaidi mimi kuyafanya kwenye maisha yangu ni kuja ndani ya jiji hili. Chozi langu linaendelea kunidondoka, sio kwa sababu najionea sana huruma, hapana, bali nawaonea sana huruma mabinti wengine ambao huenda walishaingia au wanaenda kuingia kwenye mtego wa kuweza kudanganyika na hili jiji, kama mimi na rafiki yangu Yasinta tulivyojichanganya.
Hatimaye tunapotea kwenye uso wa dunia kwa namna ambayo huenda sio nzuri sana, na majuto yamekuja kuwa sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Ila kwa bahati mbaya sana, mwenzangu ameniachia huu msalaba mwenyewe ambao na mimi naenda kuukimbia muda mchache sana ambao unakuja. Hili jiji mimi niliingia enzi hizo, bado kituo kikuu cha mabasi kipo Ubungo. Mimi niliingia hapa wakati hata Simba hawana kabisa uwanja wa mazoezi. Hivyo hili jiji nalijua vizuri sana. Ukiachana na hao mabinti ambao wamekuja kwa sasa, wengine kwa ajili ya masomo ya chuo, lakini wengine kuja kutafuta maisha kama mimi nilivyokuwa nimepania, ila kwa bahati mbaya sana bado hawajaujua uhalisia wa hili jiji. Na kwa bahati mbaya tena, mabinti ambao wanakuja sasa hivi wanajihisi kwamba wao ndio ambao wanalijua sana hili jiji kuliko hata sisi ambao tulitangulia kuona matokeo yake. Na kwa jinsi jiji hili lilivyo na mapokeo mabaya, 90% mabinti wengi wakiingia humo inakuwa ni lazima waweze kubadilika, iwe kitabia au kimaadili kwa ujumla. Wengine hata akili zinaweuka kabisa, kwa sababu wanakutana na mambo ambayo walishia kusimuliwa tu na kuyaona kwenye tamthilia. Sasa wanapojaribu kuyaishi moja kwa moja, hapo ndipo wanakuja kuharibu kila kitu. Ipi nafasi ya mwanamke kwenye huu ulimwengu wa kisasa? Ipi nafasi ya nafsi dhaifu za kike zinazoangamia bila msaada? Upi mwongozo sahihi wa binti wa kike na namna anavyotakiwa kuishi? Upi mwongozo sahihi wa binti wa kike na namna anavyotakiwa kuishi na kukua kwenye mazingira na dunia ngumu sana hii ambayo sio rafiki kwake? Hili sio jukumu la familia tu kuweza kulitekeleza hili janga, bali inatakiwa kuungana jamii nzima pamoja na nchi kwa ujumla kwa msaada mkubwa wa serikali ili kuweza kuwa na nyenzo sahihi kama kuendelea kuboresha zile Fema Club mashuleni, ziendelee kutoa mafunzo thabiti na kuwapa mwanya mabinti kujua uhalisia wa maisha na dunia kwa ujumla wakiwa bado wadogo, hivyo wanakuwa wakiwa wanajua wanatoka wapi na wanaelekea wapi. Lakini haitakiwi kuishia hapo tu. Pia wale wote ambao wanawafanya wanawake hao kuwa wahanga wa matatizo mengi ambayo yanatokea wanapaswa kuchukuliwa hatua kali sana za kisheria ili kupunguza wimbi hili, maana hali ya huko mtaani kwa watoto wa kike ni mbaya sana. Naongea haya kwa sababu hata mimi nilikuwa mhanga mkubwa. Nimekutana na mabinti wengi sana ambao wanaishi kwenye hili wimbi na ambao wanatamani hata kutoka ila hawawezi, maskini. Hivyo kinachofanyika na wao wanakuwa wanazidi kuwavuta wenzao, kitu kinachopelekea mabinti wengi kuzidi kudidimia kwenye hili janga na kuangamia kabisa. Saa 2 usiku ndio muda ambao mimi na rafiki yangu Yasinta tuliwasili ndani ya jiji hili, jiji ambalo tulisimuliwa kwamba lina fursa nyingi sana za maisha, jiji ambalo tuliambiwa kwamba lina kila aina ya raha ambazo zinapatikana hapa duniani, ila tulisahau kuwa hayo yote yanahitaji elimu, lakini hayo yote yanahitaji ufanyaji kazi kwa bidii sana, bila kusahau kwamba hayo yote yanahitaji pia mtu na mipango na mtaji kwa ajili ya kufanya biashara. Na isivyo bahati kwa upande wetu, sisi wote wawili hatukuwa na chochote kati ya hivyo. Sasa tungefanya nini na maji tumeshavulia nguo, bali kuyaoga tu. Ile siku ya kwanza ambayo tulifika pale Ubungo ni siku ambayo rasmi tulikaribishwa ndani ya jiji hili, hususan baada ya kuibiwa mizigo yetu yote. Hivyo tukajikuta tumebakiwa na nguo zilizopo mwilini tu pekee, pasi na chochote kile wala pesa yoyote ile. Maana pesa zote ambazo tulikuwa nazo kwa wakati ule zilikuwa kwenye mabegi. Hivyo mabegi yetu kuweza kubebwa, maana yake tulibaki kama tulivyo. Huo ukawa mwanzo mbaya wa kuyaanza maisha ndani ya jiji hili. Siku ile nilijinamia nikiwa nalia sana. Nilikumbuka enzi za uhai wa wazazi wangu walivyokuwa wananisisitiza sana kuhusu kusoma kwa bidii ili elimu ije niokoe baadaye hata wao wasipokuwepo, ila mimi nilipuuzia. Ningekuwa nimesoma, hata kama ningekuwa nimepata kazi ya hovyo, bado ingenisaidia kidogo kujikwamua, au hata ningefaulu kidato cha 4 na kufanikiwa kupata cheti, nisingekosa pa kujiweka. Lakini yale yote nilikuwa nalipa kwa yale ambayo yalitokea kwenye familia yangu, na nilikuwa tayari kwa hilo, japo nilijutia sana na kulia. Na hiyo ndiyo tamati ya simulizi hii ya Nafsi Yangu Mauti Yangu. Tafadhali endelea kuwa karibu na Simulizi Club. Tukutane sehemu ijayo. Mimi ni Agnes Hosea.